Mbosso ametangaza kuahirisha uzinduzi wa albamu yake ambao ulikuwa ufanyike Jumamosi hii siku ya tarehe 20 mwezi huu wa tatu. Unafahamu Tanzania sasa hivi tuko katika majonzi mazito kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na nchi nzima sasa hivi vitu vyote vimesimama, macho ya Watanzania wote yapo kushuhudia kuagwa pamoja na kuzikwa kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hiyo hata Mbosso naye ameamua kuahirisha hili kwa sababu tu ya hili jambo muhimu ambalo linaendelea sasa hivi hapa Tanzania, na watu wengi kiukweli wapo katika masikitiko na majonzi makubwa. Kwa hiyo mambo mengi ya sherehe hata hapa Dar es Salaam umeona mkuu wa mkoa akapiga marufuku, hayawezi kuendelea mpaka siku 21 za maombolezo ziishe. Kwa hiyo hata Mbosso naye ameona akubaliana na hilo na kuweza kuahirisha uzinduzi wa albamu yake Definition of Love. Unafahamu imeshatoka, ipo kwenye platforms mbalimbali, lakini walipanga kufanya uzinduzi rasmi kama kuitambulisha album hii. Na naweza kusema kama uliangalia video ambayo niliiweka hapa ambayo ilikuwa inaonyesha wasanii wakiwa studio wanarekodi wimbo wa maombolezo ya msiba huu, utaona the way ambavyo Mbosso alikuwa akilia sana. Kwa nini analia Mbosso? Naweza kusema amekuwa na hii bahati mbaya. Ni muda kidogo nilifanya naye interview, nitakuwekea hapa usikie kile ambacho alikisema, lakini kiufupi ni kwamba amekuwa na bahati mbaya, naweza kusema kwa maana ya kwamba kila anapotaka kutoa kazi ama akitoa kazi, siku inayofuata basi lazima kuna tukio kubwa la msiba linatokea. Kipindi kile alikutana na matukio kadhaa. Kipindi ambapo anataka kutoa ngoma ukatokea msiba wa mtoto wa Muna Love Patrick, ikabidi airishe. Ikaja tena kipindi kingine ambapo alitaka kutoa ngoma ukatokea msiba wa mzee Majuto na matukio mengine mengi mengi. Utamsikia akizungumza kwenye interview hii. Lakini matukio mengine ambayo yamekuja kutokea siku za hivi karibuni, unakumbuka aliyekuwa katibu wa Baraza la Sanaa BASATA Mwingereza, masaa machache kabla ya kufariki alitumbuiza na Mbosso kule Arusha. Alipanda kwenye stage wakacheza sana na Mbosso na nini, na baada ya hapo kwa bahati mbaya tena ndio hivyo akaaga dunia. Lakini kama haitoshi, kuna wale wazee ambao walipata umaarufu sana kwa kucheza nyimbo za Mbosso, na hata Mbosso mwenyewe aliwatafuta wakakutana na vitu vingine kama hivyo. So kwa bahati mbaya hawa wazee nao, kama unakumbuka, mwaka jana wamefariki. Lakini uzinduzi umekwama kutokana na msiba mzito ambao umetokea wa Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo amekuwa na hiyo changamoto ya kukutana na matukio kama haya wakati ambapo anataka kutoa kazi zake. Nataka umsikilize hiki ambacho alikiongea, alikiri mwenyewe na hapa anakuelezea kupitia interview ambayo nilifanya naye mwaka 2018 kwa baadhi ya matukio ambayo amekutana nayo wakati ambapo akitaka kuachia kazi zake. Yanakutisha kwa sababu kila ukitoa nyimbo kuna matukio yalikuwa yanatokea. Nadhani mimi nimenotice hicho kitu, labda unaweza kukifahamu.
Kitu kimoja ambacho kinanipa wakati mgumu sana na kinanichanganya, yani kinanipa wakati mgumu, kinanifanya nimuombe sana Mwenyezi Mungu kwa nguvu zote mara kwa mara nikikaribia kutoa wimbo au nikiutoa wimbo, na mara nyingi nikitoa wimbo lazima litatokea tukio kubwa. Nakumbuka kipindi natoa Ni Pepe, kwanza natoa Nadekezwa, utokeaga msiba. Msiba sikumbuki ilikuwa sijui mtoto wake Yeah, mtoto wake na Muna marehemu yule kijana alifariki.
Pati.
Kipindi natoa Ni Pepe, Mzee Majuto nakumbuka akatuaga. Kipindi natoa Hodari nakumbuka ikapinduka MV Nyerere. Nakumbuka kipindi ambacho najiandaa kutoa Tamu video, siku moja nyuma ikatokea kwanza manio shambulio wapi Kenya. Hadi nikamwambia bro, unajua bro nyimbo siku ambayo nitaka nitoe nyimbo ndio ikatokea mlipuko. Nikamwambia bro, unajua leo nitaka nitoe nyimbo afu imetokea mlipuko, watu wameshambuliwa Kenya. Ingekuwa mtihani, kwa nini nakuwa hivi? Tukadiscuss kama nusu saa. Kwa nini mdogo wangu unakutana hivi vitu au una nuksi gani? Nikamwambia itakuwa kudra za Mungu. Ha? Siku ambayo nikatakiwa nitoe video kabisa ya Tamu, ndio siku ambayo nimepanga kabisa naenda kutoa video ya Tamu, ilikuwa siku ya Ijumaa. Ndio nakutana na habari ya msiba. Asubuhi naamka nakutana na habari ya msiba babake na Alikiba. Ikanichanganya kwa kiasi kikubwa. Kwa nini nakuwa napata na hizi changamoto sana? Kama umelifuatilia leo lichunguze sana. Inanipa wakati mgumu sana. Hadi kuna siku nikampigia, baada ya kuongea na bosi, nikamwelezea bosi, akaniambia itakuwa kuna usifikirie sana eti labda una nuksi una nini. Mwenyezi Mungu labda ni kudra zake. Huwezi kusema ukashindana na mipango anayoipanga yeye. Nikampigia hadi mamangu nikaongea naye, nikamwambia mama, mimi kila nikitaka kufanya hichi na hichi kunatokea. Akaniambia mwanangu, huwezi kumpangia Mwenyezi Mungu kazi yake. Yaani Mwenyezi Mungu anapotaka kulifanya jambo lake ni la kwake, ni lazima, kwa sababu hata nguvu ya kutoa wimbo ndo ananipa yeye. Kwa mwisho wa siku hiyo ni nafasi ya Mwenyezi Mungu, na mwachia Mwenyezi Mungu.
Ila siwezi kuiweka kwenye changamoto, siweki. Japokuwa inaniwekaga kwenye wakati mgumu, nawaza nafikiriwaje sasa. Mfano watu wanapata msiba afu mimi nakaa siku mbili natoa nyimbo, watu wanachukuaje, wanaipokeaje nyimbo? Ushanielewa? Lakini mwisho wa siku nyimbo zangu zinafanyaga vizuri tu na zinaenda poa na watu wanapokea, ila inanitesa sana hiyo hali sana. Na wish watu wafahamu ni kiasi gani inanitia kwenye wakati mgumu.
Na inakupa hofu kiasi gani ukiwa unataka kuachia ngoma, ukizingatia umekuwa na mfululizo wa matukio kama hivi, kila ukitoa nyimbo kuna tatizo au msiba unatokea? Inakupa hofu kiasi gani pale unapotaka kutoa wimbo au nini?
Kwa kiasi kikubwa sana huwa inanifanya niwe mtu wa timing kwa muda mrefu sana. Unakaa inabidi usikilizie kutoa nyimbo hivyo, hamna mtu anayeumwa hadi unaogopa. Pengine yani hadi kuna muda nisia ninavyotoa mimi ndo maskini wanaondoka, watu wanafariki au labda, lakini ndo mwisho wa siku nitasema kudra za Mwenyezi Mungu huwezi kuzizuia. Yaani Mwenyezi Mungu hata akisema sasa hivi hapa mimi na wewe tuondoke, tuna left kabisa.
Umezungumzia msiba wa babake Alikiba umetokea kipindi ambapo video ya Tamu imetokea, si ndio? Unataka kutoa video ya Tamu.
Video ya Tamu ndo msiba babake Alikiba unatokea.
Ukizungumzia Alikiba, Abdu Kiba vile vile ni shabiki wa nyimbo zako na ameshakiri hicho kitu kabisa kwenye media, ni watu wanajua hilo. Nao vile vile unafahamu. Lakini niseme pole sana kwa Mbosso. Nadhani tukikutana tena next time pengine atakuwa na mengi sana ya kunieleza anajisikiaje, kwa sababu mambo kama haya yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Lakini yote katika yote tunasema kwamba kila kitu kinatokea katika mipango ya Mwenyezi Mungu. Una mtazamo gani? Niachie hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia tuendelee tu kumkumbuka aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.